Hello, habari, naitwa Faraja Euphrase. Naomba tuangalie namna ya kuzuia auto downloads katika WhatsApp. Katika WhatsApp mara nyingi zinaweza zikatuma document, inaweza ikatuma picha, inaweza ikatuma text, zinaweza ikatuma video. Sasa kuna namna ambavyo WhatsApp wakati mwingine inakuwa inazidownload automatically. Unakuta kwamba ukiwa kwenye magrupu unatumiwa kitu, kinatuma kitu kwenye group labda picha. Baadaye unajikuta una picha tu kwenye WhatsApp, kwenye nani kule kwenye gallery. Hujui hata zimetoka wapi. Kumbe wewe umeruhusu auto downloads. Sasa inatakiwa uzuie ile ili udownload kile ambacho unakitaka tu. Sasa unafanyaje? Fungua WhatsApp yako kama hivi. Then njoo hapa katika setting. Katika setting hapa nenda katika, mimi natumia WhatsApp business, ndio maana naona inaweza kuwa tofauti kidogo na kwako. Unaona kuna business tools kwa sababu ni WhatsApp for business. Njoo hapa katika storage and data. Ukishafika hapo kuna hii media auto download. Kuna when using mobile data, nini unataka utumie. Kwa hiyo ukibonyeza hapo unaona when using mobile data, maana yake ni mimi nimeselect document kwamba document ziwe ziko auto, ziwe download automatically kwa sababu mara nyingi document ni huwa nazihitaji. Lakini video sija select. Kwa hiyo lakini ukitaka na video kama iko, maana yake kila kitu kinachoingia kitajidownload chenyewe automatically bila wewe kudownload. Kwa hiyo inatakiwa sasa uncheck pale, au ikibidi uncheck vyote, uwe una download kile ambacho unakitaka. Hapo ni kama unatumia mobile data. When you connected on wifi, umeona sijachagua chochote. Kwa hiyo unaacha hivyo hivyo. When roaming sijachagua chochote. Kwa hivyo ndivyo namna kuzuia auto downloads. Asante.